Sawa. Nafikiri hiyo issue ya Nazda Boy, hebu kwanza wacha kwanza ni explain kwa sababu watu wengi sana hawajajua. Wanakupatia sheria kwa sababu ile kampuni wewe ulikuta iko pale.
Ndio.
Wewe usipangie kwa sababu labda ushakuwa na experience kubwa sana kwenye ile kampuni au labda ushakuwa na miaka 25 pale kwenye kampuni, ushakuwa na experience, lakini hauwezi ukaendesha kampuni hata siku moja.
Ndio. Johnny Johnny.
Hmm?
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Kapa, Papa, TV, TV, Kapa, Kapa, TV, TV.
Kwa mara nyingine tena tumekutana na msanii maarufu ambaye kila mtu hapa Marekani anamzoea na anamfahamu kabisa na anamtambua kama vile ambavyo mnakuwaga mnamuona kila wakati kwenye social medias na YouTube pia. Mimi ni Bojan Bin Ben, mtu mzima on the mic, na leo napenda nimlete kwenu alimaarufu msanii ambaye anafanya vizuri on this USA, na so mwingine ni Bin Justin. Welcome bro, welcome, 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 welcome bro.
Baba.
Yeah, uko poa?
Yaani uko fresh bro. Na uko na Yohana.
Uko poa kabisa.
Kuna msanii mkubwa.
Ai, uko na msanii mkubwa, nimeona uko na msanii mkubwa mzee wangu.
Msanii mkubwa Yohana.
So mbaya, uko na msanii mkubwa kabisa.
Yeah, ndiko naye.
Yeah, msanii mkubwa, mambo vipi?
Yeah.
Uko poa?
Gapower TV.
Gapower TV, right? Yeah, okay. Say hi.
Hi.
Yeah, okay, thank you. Ni aje mzee baba?
Hey bwana, ni fresh kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Vipi kuhusiana na changamoto za 2022?
Changamoto zilikuwa nyingi sana ndugu yangu. Mambo mengi.
Zilikuwa nyingi kabisa.
Lakini tulipambana nazo kihivyo hivyo tu. Yeah, kwa hivyo.
Ila leo nimeona umeingia na mtoto, ndo unataka kutuambia nini hasa?
Yes, unajua leo ni birthday yake bro. Kwa siku ya leo sitaki kumwacha. Siku zote huwaga nakuwa namuacha, lakini leo nataka nitembee naye angalau.
Oh, kwa hiyo tembee naye.
Yes.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza kuongea vizuri au tuongee naye nini?
Muulize.
Johnny Johnny, happy birthday.
Hmm? Happy birthday to you.
Johnny Johnny amenifurahisha wapenzi wa Gapower TV, niko naye hapa, amesema today is my birthday but sio ya kwake. Amesema eti birthday to you cause jina langu ndo la kwake pia. Hivyo tu tunaishi kihivyo. Tumieni vinywaji tu, iko vizuri, maana kila kitu kina mpango wake na tuko hapa, kila kitu iko fresh.
Asante sana bro.
Yeah. So vipi kwanza kuhusiana na mpango wako mzima wewe kusema eti utoe ngoma kwenye December 31 alafu ukaja kusema eti hiyo ngoma ndo ngoma ya kufunga mwaka alafu ya kufungua mwaka, ilikuwaje?
Yeah, yani ni lazima. Kwani ipo kwenye schedule yangu kila mwaka. Yani na wao lazima niachie funga mwaka.
Ndio.
Kila mwaka lazima, kama itakuwa tarehe 31 basi itakuwa tarehe 30. Iko hivyo, yes.
Kwa hiyo ndo maana ulitoa ile ngoma. Na kwa nini ile ngoma uliita Chaka?
Nafikiri ujumbe wenyewe unazungumzia upendo. Title Chaka kwanza ni kitu ambacho kinajificha, ni kama vile kitu ambacho kiko private. Yeah, Chaka ni kitu ambacho huwa ni kitu ambacho hakionekani. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba title za ngoma huwa ni nyingi sana, kuna My Promise You, Nayumba, Chaka, Yokote. Kwa hiyo niliwaza tu niite tu Chaka hivyo.
Okay, basi turudi hapo hapo. Umesema chaka ni kitu ambacho kinajificha. So unamaanisha nini chaka ni kitu ambacho kinajificha na watu wengi wanajua chaka chaka nini, like jalala nini, vitu kama vile ni vitu ambavyo vinakuja kuchukuliwa kwa kila muda. Sasa unasema eti vinajificha kiasi gani?
Yaani naweza kusema kwamba Chaka, Chaka Sio kama eti labda ni ile chaka chaka ile ambayo unasema hapana. Unaweza kusema eti chaka langu chaka, lakini sijamaanisha eti labda ni jalala. Chaka ni kama vile mpenzi wako ambao labda ni mpenzi wako ambao labda haujapenda haonekani kwa watu. Bado wao unamficha mficha. Ina maana yani ujumbe wangu ulielekea huko ya zaidi.
Ndo chaka.
Ni nyimbo ambayo nimemwimbia mpenzi wangu ambao tunapendana naye. Then nikaonekana yani ilitakiwa kwanza awepo kwenye jamii lakini asiwahi kuonekana kwenye public. Yani ina maana mimi mwenyewe mhusika ndo nimfahamu zaidi kuliko watu ambao wako nje. Yeah, hivyo.
Ila meza ambayo tulisogeza bana ina shida sana. Tuko hapo. So umesema eti chaka na ni kwa sababu ya mpenzi wako ambao ulikuwa unamficha, si ndio? Right? So huyo mpenzi wako ambao ulikuwa unamficha, asitupendi kuongelea mambo kama hayo ya mpenzi na nini vitu kama hivyo, you know what I'm saying? So tuko hapa kwenye mziki. Vipi kuhusiana na mambo tofauti tofauti kaza wa kaza ambayo yanatokea hapa nchini Marekani na wewe mwenyewe unakuwa unayasikia na unayaelewa kila wakati? Kuna jamaa fulani hivi ambaye anaitwa nani yule tena, sijui Neli wangu. Ni mtu ambaye anawaponda sana wasanii wa hapa Marekani, na sio kwamba anawaponda, anapenda kuwaelewesha kile ni kitu gani ambacho nyie mnatakiwa mkifanye kwa muda huu. Wewe unazungumziaje kuhusiana na masuala yote yale ambaye ule jamaa anayaongelea?
Unaniuliza kuhusiana kwa kitu ambacho unachokifanya
Neli wangu anakiongelea kila wakati kuhusiana na nyie wasanii.
kama kitu gani? Hebu nisini hapa.
Like anasema eti yeye huyo jamaa hajaimba vizuri, huyo jamaa amefanya vibaya hivi na hivi, vitu kama hivyo yani.
Mimi naweza kusema kwamba hakuna msanii yeyote yule asiyeona anachokifanya yule mwamba.
Ndio.
Mimi nafikiri watu kama wale wakiwa kama zaidi ya wanne hivi au watano na kuendeleza, nafikiri mziki wetu kidogo utakuwa na impact.
Ndio.
Naamini hilo. Kwa sababu ukiangalia subject ambazo huwa yeye anaziweka, kuna wakati mwingine anaongea vitu labda like joking, lakini mambo mengi sana ambayo anazungumza mengi sana ni ya ukweli, kwa sababu kwenye caption zake kuna wakati kunakuwa anaweka ushauri kwa wasanii. Juzi juzi nilifuatilia interview zake ambazo anafanya siku hizi,
Sauti kidogo.
anazungumzia kuhusiana na mziki wa kwetu, wasanii wanatakiwa wajue kufanya promotion za nyimbo zao, kwa sababu kuna msanii ambaye anaweza akatoa tu ngoma YouTube lakini hajui system za kufanya promotion ili ngoma yako izidi kuwa kubwa. Kwa nafikiri kile kitu ambacho anachokifanya ni kitu kikubwa, na kijana ana akili nyingi sana ndugu yetu, Nila ana akili. Ila kwa wale ambao kidogo upeo wao ndio hivyo kidogo ndo ambao hawawezi wakamuelewa, lakini kwa uelewa wangu mimi namuona kijana yuko vizuri sana na azidi kufanya vile, na wengine kama wao kama yeye kule wazidi kuja ili muziki wetu kidogo uende kwa namna moja au nyingine.
Poa poa. Guys, Bin Justin amesema jamaa ana akili kubwa sana na anauelewa wa kujua ni kipi ambacho anachokifanya. Ila hatuko huko sasa hivi, tunaenda kwenye point nyingine tofauti. Ilikuwa ni mwezi sijui wa 11 sijui wa 10 na ngapi hivi mwaka jana, mliwahi kusema kwamba eti au sijui ilikuwa ni mwezi wa 12 I think so. Na mkasema eti tumemuondoa msanii Nazda Boy kwenye lebo yetu ya Gapa Production. Hilo ni tetesi ambalo lilitamba sana kwenye mitandao hii ya kijamii na watu wengi walifahamu hilo. So wewe kama mkurugenzi wa Gapa Production una nini cha kutuambia kuhusiana na Nazda Boy?
Yani bro, sijui kwanza nitaanzia wapi, kwa sababu unajua watu wengi sana walisubiri interview yangu wasikie nitakachokizungumza kuhusiana na hilo swala. Nafikiri manager Raji alishawahi kuzungumzia.
Lakini havikuwa vya kukurupuka vile like manager aliongea.
Kurupuka nini ndugu yangu, hajaongea, haja
Maana tuliona ghafla tu jamaa ameposti
yupi?
Siraja.
Yaani ina maana kwa upande wako unahisi kwamba alikurupuka vipi?
Ndo maana hatujamtafuta mpaka muda huu.
Nafikiri wewe ulifanya naye interview ndugu yangu.
Nilifanya interview before sana kabisa yani, lakini kwa muda huu hatujamtafuta kuhusiana na Nazda Boy.
Yeah, mimi naweza kusema kwamba kile ambacho mlikiongea au kile ambacho alikiongea Raji, nafikiri aliongea tu kwa
Unaweza ukatumia kinywaji mzee.
tumia kidogo.
Tusikubanie.
Sawa.
Karibu kwenye Ga Power TV. Ndio tunapiga mastori hapa na Bin Justin nini. Kinywaji kama kawaida, na ukifika unapewa tu, au sio? Msosi upo ila haujawa muda wa msosi.
Tumbo itajaa.
Wewe mwambie asinywe sana maana msosi upo.
Tumbo itajaa jamani.
Yeah, asinywe sana, msosi upo.
Sawa. Nafikiri hiyo issue ya Nazda Boy, hebu kwanza wacha kwanza ni explain kwa sababu watu wengi sana hawajajua issue ilikuwa vipi.
Ndio.
Nitasema tu kwa ufupi ila watu watanisamea ni explain angalau.
Give me five, babe.
So naweza kusema kwamba Gapa Production ni lebo, sio kundi wala sio bendi. Bro, popote pale utakapokwenda hapa USA, mfano nitakupatia mfano uliye hai, kwa sababu kila mtu ambaye alisha Marekani ambaye ashakuwa over 18 anajua sheria za kampuni zinakuwa vipi. Kuna kampuni fulani ambazo wanasemaga ebani, hii kampuni yetu haturuhusu mtu kuongea kwenye simu.
Ndio.
Ukiongea kwenye simu hapo unafukuza kazini, wanakupatia sheria zao.
Unafukuzwa yani.
Ebani, ukikawia nani chooni kama lisali moja hivi, hapo utakuwa na kesi na sisi, unaona na maji, au utakuwa na kesi na sisi, au utasaini karatasi fulani.
Unaenda na maji.
Wanakupatia sheria kwa sababu ile kampuni wewe ulikuta iko pale.
Ndio.
Wewe usipangie kwa sababu labda ushakuwa na experience kubwa sana kwenye ile kampuni, au labda ushakuwa na miaka 25 pale kwenye kampuni, ushakuwa na experience, lakini hauwezi ukaendesha kampuni hata siku moja wakati wewe ni mwajiriwa.
Ndio. Ndio, ndio.
Bro, nafikiri watazamaji wataona hii interview.
Alafu uangalie unavyoongea.
Yeah, wataona hii interview, wao wanajua kama kampuni yoyote ile ukikosea sheria zao zaidi ya watakavyokuambia, kani mara tatu, kani mara nne, ukipitisha tu hivyo lazima wanakuwa wanakufukuza. Uwe labda ulikuwa ushakuwa na miaka mingi sana pale kwa company, wao hawakuwa wanajali, sheria ni sheria tu. Kwa hiyo ina maana Nazda Boy kuondolewa Gapa Production sio kwamba ati labda tulikurupuka. Kuna sheria.
Kuna mipaka, yani kuna sheria fulani hivi au mikataba fulani au
Sheria. Sio mikataba. Sio mikataba bro. Kuna sheria ambazo yeye alizivunja na sio zaidi ya mara moja. Kwa sababu Gapa Production hatuwezi tukakuondoa kwa sababu tu umefanya kosa moja tu ukapost vile tukuondoe, hapana.
Ndio, ndio.
Ina maana kuna makosa ambayo yalikuwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sio kila kosa ambayo labda bana leo Nazda alifanya kosa na tuposti, hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamshauria, tunajua na si mara moja. Yaani hadi ilifikia hatua ile ya sisi kumuondoa, ina maana tulikuwa tushakaa naye zaidi hata mara, kukaa naye chini zaidi hata mara 5. Anaambiwa bwana, hii hapa hapana. Usifanye hivyo, ukifanya hivyo utakuwa umekosea. Kwa sababu hii ni record label ambayo huwa inambeba. Yeye haibebe record label, ila record label ndio ambayo inambe. Alitukuta kina Bi Justin tuko hapa, tukamsaini, tukampatia sheria zetu, akakubali, akaingia na sisi. Ukifanya hivi utakuwa umekosea. Unasikia? Ukifanya hivi utakuwa umekosea. Baada ya simani tulimuondoa naye alikosea mambo mengi sana. Kwa hiyo iko hivyo bro, sisi hatukurupuki. Unajua mashabiki hawajui ni kitu gani ambacho kilipitikana pale. Ila wanasema alifaa tu kupost mara moja tu wakamtoa. Gapa inawezekana labda walikuwa na chuki naye. Hapana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mambo mengi alizungumzwa sana huko mitandao, sijui nini. Sijui alimuonea, alipost ile mara moja tu na mkamtoa jioni. Hapana. Kwa kuna makosa mengi sana ambayo yalikuwepo bro. Sisi huwa hatumchukii mtu. Hatumchukii mtu kabisa.
Okay. Kwa hiyo makosa hayo na mashabiki wenu pia wanataka mshare nao kwa hiyo makosa ili wafahamu ni kitu gani, halafu huyo jamaa Nazda Boy ambaye alikifanya ni kitu gani hasa, maana watu wengi ambao wanaowapenda nini Gapower Production wanahitaji kabisa uwepo wa bwana Nazda kwenye kundi lenu, you know what I'm saying? Na ukisema eti alifanya makosa alafu haujaongelea makosa yake, inakuwaje hiyo?
Hapana. Unajua sisi ni Gapa Production ni taasisi. Na hakuna makosa, hauwezi kuona hata siku moja Diamond Amekwenda kuongea makosa Harmonize ambaye aliyafanya pale WCB. Hicho ni kitu ambacho yani hakiwezi kikawezekana bro. Kwa hiyo nafikiri ana makosa yake, yani ana makosa yake ambayo aliyafanya yeye kama yeye. Lakini kuzungumzia eti bana mashabiki zetu kosa yake ilikuwa ni hii ni hii, hapana. Sidhani kama ni sahihi. Sidhani kama ni sahihi kiufupi. Ila kuna makosa mengi sana ambayo aliyafanya ule nani Nazda Boy hadi kafikia sisi kufikia hatua ya kumuondoa. Kwa sababu unajua bro, unajua kuna vitu vingine sometimes tu tunaongea ukweli bro. Yaani hadi ifikia hatua lebo imekuondoa bro, sisi tuna akili, tuna watu nyuma yetu. Sio Bin Justin tu ambaye anamweti bana tunamtoa, hapana. Sisi tuna watu wengi na labda sio tu eti labda wakina Raji wanasema eti tunakurupuka bana tunamtoa, hapana. Sisi tuna watu wengi. Gapa Production tuna watu zaidi ya 25 bro. Unasikia kwa chaka na wasanii, watu tu ambao wanatuzunguka, makansela. Unajua yani sio kila mtu ambaye anaongea kwenye media. Kwa hiyo sisi tuna watu ambao wanatuzunguka. Labda watu wanaweza kuchukulia tu Justin tu pale akisema tu ndio kila kitu. Hamna vitu kama hivyo bro. Na mimi huwa kuna wakubwa zangu ambao ninao huko ambao labda hawajawahi kuonekana kwenye media hata siku moja. Kwa hiyo hadi ifikia hatua ile ya kunani. Kwa tulikaa 2 hours tuna discuss hiyo issue baada ya yeye kufanya vile. Alafu tena tunamuulizia hivyo anakaushia, anajifanya kama haoni ambacho tunachomuuliza. Unasikia bro?
Ndio.
Kwa hiyo ni mambo mengi sana. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba ni kweli tulimuondoa na sasa hivi anafanya muziki wake kama yeye.
Ila unamuonaje kwa mpaka sasa kwa mziki ambao unaofanya?
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Niliona juzi juzi hapa alifungua lebo nini. Nikasema yes, ni jambo heri ikiwa labda ikiwa atazidi ku maintain na kwa support madogo pia. Sababu hao wadogo watakuwa kama vile washakuwa wajukuu zangu.
Ila wewe unamuonaje yule dogo ukiwa like unamwangalia katika kazi zake zote, dogo ana talent au la?
Ana talent, ndio maana nimemchukua, ndio maana nilimsaini, ina maana niliamini kipaji chake ambacho anacho. Kwa hiyo ana talent, anajua, cha msingi tu azidi kupambana, discipline pia inatakiwa iwepo sana, na pia kwa support wale ambao waliwachukua, na anajua lebo, mkurugenzi anaishi vipi na watu. Hicho tu ni kitu ambacho kitakachomsaidia. Lakini we good man, tuko sawa.
Yeah. Basi poa. Kuna EP au albums ambazo zimetoka nyingi sana 2022 na hizo albums kiukweli zilifanya vizuri na EP zilifanya vizuri, lakini tunaweza kuzungumzia kwanza sasa hivi kuhusu album ya msanii King Telvo. Msanii King Telvo amewashirikisha wasanii wengi na wako kibao ndani ya album yake. Alishirikisha kina Mabantu, alishirikisha ZQT, alishirikisha wewe hapo ulipo. Lakini sasa kitu ambacho kimenifanya mimi nikuulize swali ni hiki. Kwenye albamu ya King Telvo kuna ngoma ambayo ulifanya nayo wewe, alafu ndo ngoma ambayo ina viewers wengi sana. Hiyo kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje yani?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu unajua mimi kwanza nilivyoona track list ilivyotoka, nikaona sijui akina Mabantu, Zikuti, ule mwingine msanii na msahau jina lake, sijui ni nani yule, nikumbushe.
Mabantu, kuna Mabantu, kuna Mabantu, kuna ZQT, kuna wasanii wengi sana wako mule ndani.
Sijui mwingine msanii. Nafikiri collab ni 4.
Yeah, ndio maana nasema wasanii wengi wako mule ndani.
Lakini sasa ushangae why ngoma yetu imekuwa kubwa kuliko hizo zenyewe za kina Mabantu. Hebu ujiulize kwanza, mimi labda na mimi nataka nikugeuzia wewe kesi hiyo swali. Kwa nini ngoma yetu imekuwa kubwa kuzidi hao au wengine wasanii wakubwa ambao wako Tanzania?
Huenda wakina Mabantu hawajapromote bado. Wewe unajua Mabantu ndo mai wangu. Wando wamepinda na ile mai wangu sasa hivi, na naelewa kabisa wakimpromote tu mwamba anapenya.
Yeah, unajua sometimes mashabiki zetu
Mwamba, mwamba, nipe tano, nipe tano mwamba.
atulii naye.
Okay, happy birthday.
Happy birthday to you.
Thank you. Happy birthday to you.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
Unajua wasanii wa Tanzania bro, unajua sometimes wakishakuwa na, ina maana hao wasanii ambao tunafanya nao collaboration wakishakuwa tayari wameshakuwa na kajina kao, labda washakuwa na impact kidogo kwenye jamii yao, ni wachache sana ambao waga wanakuwa
Ila kinywaji utumie au utaniachia hapa?
natumia mzee. Ngoja utaniua. Unaona tumbo yangu itavimba.
Au unapenda na chakula nini?
Yeah,
Unapenda chakula?
Fanya interview kwanza.
Ah, chakula kija au si?
Kije nikifumue hapa hapa.
Mimi nimeona mwamba hapa ana njaa au sio eh? Lakini tumalize kwanza interview. Nimeona msanii mkubwa naye hapa anamalizia malizia nini?
Yaani mkubwa yuko busy.
Msanii mkubwa. Msanii mkubwa.
Gapower TV.
Gapower TV, right? Yes. Basi poa. Tuendelee na mada.
Yeah, wasanii wachache sana ambao kidogo wameshakuwa na jina ni wachache.
Oya, oya, wewe. We kijana. We kijana maarufu huko huko. Wewe. Tuletee chakula basi ale huyo mwamba. Naona ana njaa. Leta chakula hapo kidogo. Leta chakula tafadhali. Please.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba sidhani kama wanaweza kumsupport, lakini wachache sana ambao wanasupport. Ila watu wanajua kwamba sisi wakina Bin Justin tuna mashabiki wetu ambao wanatukubali binafsi. Unajua washabiki wengi sana.
Okay dadangu, niletee hata chakula kidogo kwenye nani? Niletee chakula kidogo yani. Kidogo tu. Sio sana maana mtoto ali sana wewe tumtulize hata na chakula nini. Yeah. Okay.
Unajua sometimes wananichanganya mzee. Unajua?
Ah, napenda wape mtoto chakula. Si unajua mambo yako vizuri hapa hapa tuko oversight na ni lazima mtu uwe unapata kidogo kidogo mzee.
Yeah. Sasa unajua wakati wa point kama watu wanaongea point inabidi kwanza malizie ili asije akajichanganya.
Okay, malizia basi.
Yeah.
Msanii mkubwa, tulia kwanza.
Mimi nataka kusema kwamba sisi pia tuna mashabiki wengi sana huko USA ambao wanatukubali. JKG12 hana mashabiki kule Tanzania. Na mashabiki wake wengi sana wako hapa kwenye jamii yetu ya Wakongomani.
Ndio. Ndio.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ngoma Mabantu nafikiri ni ngoma kali, lakini hajaandaa vizuri kwa sababu kwa cha kwanza hawajampromote. Unasikia? Utakuta amefanya payment vizuri, lakini mwisho wa siku kupewa credit sasa naye wasapotiwe ndo kazi, ndo tatizo la Tanzania. Lakini ya kwetu imekuwa kubwa kwa sababu mashabiki wengi sana wa kwetu wako hapa USA. Pili, sisi tumesapoti kazi yake. Na pia ngoma yetu ni kali. Pia unajua sometimes hata kama ukiwa unaishi hapa Marekani lakini wakati ngoma yako haijakuwa kali inakuwa ni hivyo. Nataka kusema tu ngoma yetu ndo kali na tena ndo ngoma kubwa kwenye albamu yake, inazidi kusonga sana. Nafikiri ishakuwa kama 500 hivi na inaelekea 600. Ya Mabantu sijui kwa 300 kama 200 vitu kama hivyo. Alafu zingine zingine zinafuatafuatia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na pia watu wanajua kuangalia kufanya collaboration na wasanii.
Kumaintain.
Wao wanaangalia huyu msanii nikifanya naye collaboration, je, atanisupport au ndio vile tena? Kwa sababu unajua Watanzania wanakuwa na hivyo, mwanangu nitakusupport, mwisho wa siku kuja kutoa kazi anakubania. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi sana kivile.
Poa poa mwanangu, subiri nikuchukulie chakula kwanza maana hapa ni full kujigaragaza au sio eh? Subiri nikuchukulie chakula kidogo. Yeah.
Bwana na mambo mengi sana ndugu yangu.
Ya hapa leo ni full kujigaragaza. Unatakiwa ule, unenepe, ushibe, nini vitu kama hivyo. Hapa tunaongea ni vitu vya serious sana, you know what I'm saying?
Yeye mwenyewe.
Yeah, Johnny Johnny. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Thank you.
You're welcome.
Okay, kula kwanza kidogo. Johnny Johnny, kula kwanza kidogo. Sasa wewe unahisi tatizo ilikuwa ni wapi hasa kuhusiana na hiyo ngoma hadi ya kwenu nyie wawili ije kuwa kubwa zaidi?
Ya kwetu imekuja kuwa kubwa kwa sababu ni ngoma kwanza, ni ngoma kali. Ni ngoma kali pia promotion pia imesaidia, na isitoshe tena mashabiki wetu wengi sana wako hapa USA na ndo ambao wanaisikiliza ile ngoma zaidi sana, wanaishare, na ndio maana naona kidogo namba zake zinakuwa ni kubwa sana kuliko ngoma zote.
Ndio.
Lakini wanakuambia mziki mzuri huwa hujipeleka wenyewe. Unasikia bro, mziki mzuri hujipeleka wenyewe. Kwa hiyo ina maana kwenye ile albamu yote kwa mapokezi ya watu imeonekana kwamba ile ngoma yetu ndo ambayo inapendwa zaidi, yani ndo kubwa kuliko ngoma zote. Unaona, kwa sababu unajua kila mtu anakuwa na favorite yake. Kwa hiyo ina maana ile ngoma yetu ndo ambayo inasikilizwa zaidi kuzidi ngoma zote ambazo zipo kwenye albamu. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho tulikifanya
Yaani ni kama vile watu walikuwa wanalenga waone ni kipi hasa Bin Justin na King Tevo wamefanya kitu gani hasa.
yeah, na unajua tena kitu kingine, mimi huwa sio msanii wa kufanya collaboration nyingi sana. Unajua sometimes watu mashabiki zangu wakiona kwamba nafanya collaboration ina kwanza wani wanastuka. Binyesi amefanya collaboration, nacho watu waende kusikiliza hivyo, kwa sababu mimi sina collaboration nyingi sana wasanii wa hapa. Hiyo nafikiri nacho nayo imesaidia tena nguvu nilionayo, nguvu hiyo alionayo Telvo, hivyo ndio maana umeona kidogo ngoma yetu imekuwa kubwa kuliko ngoma zote ambazo zipo kwenye albamu.
Na basi poa.
Yeah.
Turudi kwanza hapa hapa Georgia. Kuna msanii maarufu kabisa hapa nchini Georgia alitangaza ataachia EP yake, sijui ilikuwa ni December 24, na hiyo 24 ishapita mpaka hivi tumekuwa tarehe 6 I think za mwezi wa kwanza 2023, na mpaka hivi hiyo EP haijatoka. Na msanii mwenyewe ni King Apex alimaarufu Amadarba King, you know what I'm saying? Wewe unazungumziaje kuhusiana na yeye kutokuachia EP?
Sijui tatizo ni nini. Unajua mambo ya muziki ni mambo mengi sana bro. Unaweza kapanga utoe ngoma leo, mwisho wa siku tena inakuwa ni ndio hivyo. Labda Gapower TV hiyo ndio kazi yenu kujua kwa nini hajaachia na kwa nini amedelay. Kwa mimi sijui kwa nini amekosa kuiachia hiyo EP yake ambayo alitangaza ataiachia. Yeah.
Na basi poa, lakini kila la heri kwa bwana King Apex, naamini ni lazima aachie EP, maana I wish itakuwa ni kali sana, maana namuelewa wewe mwenyewe, ye mwenyewe namuelewa kwa ngoma zake kali nini ambavyo anakuwa anazifanya nini vitu kama hivyo. Lakini natamani siku nyingine tena mfanye kitu kama kile ambacho mliwahi kukifanya before, you know what I'm saying?
Kitu gani?
Like ile ya ukifika lana utamani kurudi nyumbani go down.
Okay, unajua kipindi kile tulifanya tulikuwa bado tuko Gap, alikuwa bado yuko Gapa Production.
But napenda ni mfanye kitu kingine kama
Basi panapo majaliwa Yohana hajatulia, lakini unajua
Johnny, Johnny, give me five, babe.
hajatulia kabisa kwenye birthday yake hajatulia jamani.
Aye. Hold on, hold on, hold on. You might talk to you. Why not?
Yeah, nafikiri kila kitu kinawezekana, ni mipango ya, yani ni plani tu. You know, muziki ni plani bro. Kwa hiyo ukijua tu ku maintain na kujua kutafuta connection na wenzako, basi hapo utakuwa umewini. Lakini ukijikuta wewe ndio mwamba, basi ndio hivyo tena. Utakuwa umeishia hapo hapo tu mwenyewe unaishia kujisifia jisifia, kumbe hamna kitu unachokifanya. Cha msingi watu wanajua kuangalia plani. Kuna wako na plani A, alafu kuna plani B. Hizo zote ni plani hizi. A ikishindikana unapiga B, B ikishindikana unapiga C. Maisha yanaendelea. Iko hivyo, nafikiri ambaye na kila amenielewa.
Oh, kwa hiyo unamaanisha jamaa apige plan A au apige plan B?
Unajua kile nilikuambia ni kwamba muziki ni kuwa na nani na uwe na yani uwe mtu wa kutafuta plani. Plani A hapa nimefeli, wacha nijaribu kutafuta plani B. Plani B nayo ikiona mambo ndio hivyo tena, unatafuta hata plani C inakusaidia. C kinani hivyo naingia hata plani D.
Yeye aingie kwenye D. Yeye aingie kwenye D.
Hivyo hivyo.
Bas poa. This is Gapower TV na tunapiga mastori na msanii maarufu Bin Justin ambaye anatokea hapa nchini Marekani, you know what I'm saying? Na tuko hapa na mimi ni Bojan Bin Ben, mtu mzima on the bike. Nyuma ya kamera niko na mzee wa minyama nini anayaimbisha mambo yake kama mnaofahamu nini. Una nini cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu naweza kusema kwamba wazidi kuendelea kutazama ngoma yangu ya Chaka ambayo ilitoka last week, na kuna ngoma nyingi sana ambazo nilitoa mwaka huu, Chaka, Kaka ambayo nilifanya Sofia.
Oh, back on point. Wait, wait, wait. Bora umenikumbusha. Vipi kuhusiana na Sofia kwanza? Na ulisema eti Sofia like ni mjamzito, alafu tushatumika naye interview kama yote yani. Ila na kuona mwambo uko kimya tu, hujazungumzia chochote kuhusiana na Sofia. Hiyo imekaaje?
Ni kwa sababu watu waendelee kusikia unani kutazama ngoma zangu ambayo nilifanya, nilitoa Chaka, nilitoa Chaka, I mean Sofia, lazima tena Sofia, Kaka, nilitoa Mbwile, nilitoa Nipe Yote, nilitoa Luundo, nilitoa ngoma za mingi mingi hapa. So vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo ile tubaki on point. Kaka hiyo, kaka hiyo.
Hiyo kaka hiyo na ndo kitu ambacho kimeleta utata kabisa yani. Vipi kuhusiana na Sofia na kuhusiana za tetesi zote zile?
Utata gani ambao umetokea ambao una
Eti wewe una date na Sofia?
Sofia upi bro?
Si yule wa kaka?
Hapana, sio kweli.
Ah, sio kweli?
Sio kweli.
Kuna tunahitaji ukweli tu kuhusiana na mada ya bimdada Sofia ambaye alionekana kwenye video na yule ambaye alikuwa kwenye audio ni yupi yani?
Bojani. Mimi najua wewe unajua ukweli lakini unataka kunisumbua sumbua tu ndugu.
Wewe tuambie basi, maana mashabiki wanasumbua kinyama bana, na tumeshafanya interview nyingi sana. Wewe tuambie ukweli.
Mimi naweza kusema kwamba ambaye alionekana kwenye video na ambaye aliingiza sauti kikweli ni watu wawili tofauti.
Watu wale tofauti.
Iko hivyo na nimemaliza hapo.
Sasa tuambie the real one ni nani? Yule ambaye alitengeneza audio ni nani?
Nishasema kwamba hao wawili kuna yaani ina maana kuna umoja ambaye aliingiza sauti hapo. Kwa hiyo kwenye ngoma ya kaka kuna umoja ambaye alionekana na kuna mwingine ambao aliimba kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hapo ndio jibu. Nafikiri watazamaji wameshaelewa tu. Sitaki yani niongee mambo mengi sana nije kumaanisha watu ndugu yangu.
Okay, mimi sina sauti ya kuimba lakini nitakuonesha tu mfano. Kuna mmoja ambaye aliimba akaka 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 watoibelela watoshikai Tokyo balabala, na kuna mwingine aliimba akaka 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 akaka. So hapo una uhakika yupi ambaye ndio mwenye ukweli?
Unasema nani ambaye aliimba kaka?
Kuna mmoja kwa wale madada wawili ambao tuliongea nao, mmoja aliimba akaka akaka,
Alikosea au vipi?
na kuna mwingine aliimba watoshikai Tokyo balabala byomototesa, na akapanda vile vyote yani, ila sina sauti ya kuimba vitu kama hivyo yani. Yupi mkweli hapo kwa upande wako yani?
Gapower TV.
Ah, wewe tuambie ukweli tu, maana ni vitu ambavyo vimeleta tetesi kubwa sana kwenye mitandao, you know what I'm saying?
Ya, nafikiri nishasema kwamba kuna wanawake wawili ambao wako tofauti. Kuna mmoja ambaye aliimba na kuna mwingine ambaye hajaonekana. Kwa naweza kusema kwa kifupi ni kwamba yule ambaye alifanya na CD Boy, yule Sofia ambaye alifanya na CD Boy ndo mhusika, huyu ni dada yangu.
Ndio.
Unaona bana?
Ndio mhusika kabisa yule. Ndio maana alipandaga ile sauti ya juu eti.
Yeah, huyo sasa ndo kweli. Lakini unajua ule mwingine naye anaimbaga, lakini sema ngoma yake labda ndo haijatoka kivile, lakini
Ila ametuambia mwezi wa pili.
mwezi wa pili ndo alisema basi kama ni hiyo, yaani kama alisema mwezi wa pili basi fresh. Lakini ule ambaye alifanya interview na CD Boy nafikiri ndo mhusika ambaye aliimba kwenye ngoma ya kaka na ndo mwenye sauti yake.
Kaka.
Sema unajua yule ni mwanakwaya. Sasa unajua watu wa kwaya kwaya sometimes unajua kabila yetu sio ya Kingomani Wabembe.
Ndio.
Mtu akifanya kwaya hivyo, akifanya muziki wa secular unaonekana kama eti labda ni muuni. Kwa hiyo yeye ndo aliyeimba. Nilimpatia mchongo. Kwa unajua ile ngoma mimi nilikuwa napanga niimbe na Uba ule wa Kempo. Yeah. Sasa wakati ule ambao nilikuwa nataka kurekodi, nikamwona ule dada pale. Kwanza ile ngoma nilikuwa nataka nipatie ule mdogo wake. Ule mdogo wake sijui kama anaitwa nani ule?
Na mtoto sijui ni riziki.
Kama Riziki ya. Sasa Riziki ile sehemu ya kupanda, ile sehemu ya watoshika Tokyo balabala byomototesa.
Vyo moto tesa.
Ya, ile sehemu ilikuwa na mshinda ndani kukariri, ilikuwa nasema hapana. Yaani ina maana vitu ambavyo alikuwa anaimba vilikuwa tofauti. Nikasema hapana, haistahili, yaani haustahili uimbe hivyo, unatakiwa uimbe upande na sauti, yaani kama sauti ya tatu au sauti ya pili, vitu kama hivyo. So sasa yeye alivyokuwa anaimba alikuwa anaimba tofauti. That's why nikamuomba dada pale, nani Sofia,
Na ukamtoa Uba yani.
nikamtoa Uba kwenye ramani zangu kwa sababu unajua mimi nilikuwa piga hesabu sasa nikifanya na Uba video tutashuti vipi? Unaona bana, tutashuti vipi? Nafikiri
Sasa kwa hii video kama ulisema umemtoa Uba, na kwa hii video sasa ulifanya vipi na Haujawahi kufanya na yule mwenyewe kabisa ambaye ameimba kwenye
Unajua ya, unajua yule dada hajawahi kuimba sehemu yote ile tofauti na mkanisa. Sasa ina maana kwanza unajua watu wengi walikuwa fikiri eti labda nimefanya na mtu wa ambaye yuko kempo. Kuna wengine ambao wakasema eti nimeimba na mtu wa yuko kempo, wengine wakasema mwingine dada ambaye anaitwa Niki. Alikuwa eti labda sauti ya Niki, ya watu walikuwa wananiambia hivyo.
Niki? Niki huyu Niki Niki Niki.
Huko mwana kwaya. Yeah, watu wengi walikuwa wanasema eti nimefanya na Niki. Watu wengine wanasema eti labda ni Giloville mtangazaji wetu wa Gapower TV.
No, okay.
Yeah, watu wengi walikuwa wanasema hivyo. Kuna watu wengine ambao afia hata kwenye comment walikuwa na comment hivyo. Wengine wakasema eti sauti ni kama ya Uber. Lakini kuna comment moja ambayo niliona wakasema hii sauti na kama na ICE nafikiri atakuwa ni wewe.
Ah, hapana, mimi sio umbea, maana mimi najua masauti mengi sana na huyo akiimba najua, huyo akiimba najua, huyo akiimba najua, na nikisema nakuaga na maanisha kweli.
Kwa nilikuwa mbea kwenye comment wakaandika kwamba ya sasa nilivyoona kwenye comment kuna mtu ambaye aliandika jina ya dada kule, nikasema ah, sasa ni kwa vipi?
Nikasema huyo dada yetu huyo dada yetu
Iko hivyo. Kwa hiyo nafikiri kipindi kile ambacho nienda kurekodi kule ndo nikamfundisha ile nyimbo. Nikana mwelewesha pale, imba hivi, anaimba kidogo, namwandikia kwenye simu, anaingiza sauti, ingiza kwenye simu. Na unajua yule ana experience ya kuimba kwenye kwaya. That's why akatisha vile zile sauti zikapanda kivile, ni ngoma ikatoka.
ndio watushika itokyo balabala hivyo moto tesa, vitu kama hivyo wa.
Yeah, sasa yeah. Hivyo hivyo. Yeah, nafikiri mashabiki zangu wa Gapower Production na mashabiki wa Bin Justin wamejua ukweli wa leo, kwa sababu ninaona interview ilikuwa mingi mingi, watu wengi wakasema mtafute Bin Justin aongee ukweli. Nafikiri hapo ndio ukweli. Unajua ukweli umweka mtu huru. Ule ambaye alifanya na Side Boy ndo ambaye alionekana kwenye video. I mean, ndo ambaye aliweka sauti kwenye audio.
Huyo
Hasa kwenye video nilimchukua dada kwa sababu unajua dada yuko kule kule, mtu wa kwaya kama nilivyokuambia, haruhusiwi kufanya na sisi mziki wa kidunia, wanasemaga mziki wa kidunia.
ndio.
Yeah, kwa hiyo nikabidi nimchukue Saluni Sofia naye awe aje kama vile ku act ile sehemu hivyo. Yeah.
Oh, basi poa, ndugu watazamaji, najua mmesikia chochote kile ambacho mkurugenzi wa Gapower Production alichokiongea, na amesema kuwa muhusika kabisa ni yule bimdada ambaye aliwahi kutupasha sauti yake kwenye mtandao wetu wa kijamii na alipiga interview na Side Boy, ila alionekana kwenye video ni bimdada yule ambaye mimi nilipiga na interview pia. Kaa chonjo basi, usiwe mnafiki.
Gapower TV.
Hakuna vya unafiki tena sasa hivi, tunaongea this seriously matter. Oya mzee wangu, unajua tuna appreciate kwanza kwa sababu umefika.
Shukrani sana bro.
Yeah, leo ni siku ya pekee kabisa na tumeipenda sana kwa sababu umefika, ila mtoto aenjoy chakula na umesema leo ni birthday yake.
Yani birthday yake leo.
Yeah, ndio maana tumemwandalia na chakula nini vitu kama hivyo.
Huyu hapa namuitaga msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Ndio namuitaga legendary.
Acha mimi nimuite basi.
Muite basi.
Msanii mkubwa. This is Gapower TV.
Couple 5.
Sema this is Gapower TV.
Gapower TV.
Okay, give me five. Hai. Okay, nilipiga story pia na msanii mkubwa hapa. Alisema this is Gapower TV na tuko hapa tunapiga story na mkurugenzi mwenyewe wa Gapower Production, you know what I'm saying? Na bado tunaendelea kupiga naye story. Tuna maswali mengi sana ila sijui tumwache tu aondoke au ndo tuendelee kupiga story. Maana tukianza story hapa tunaisha hadi kesho. You know what I'm saying guys? Kuna tetesi nyingine moja hapa kuhusiana na kuna msanii fulani mliwahi kumuondoa,
Tujaribu.
anaitwa nani yule?
Nani?
Yule msanii mwingine sio Nasta Boy, ni mwingine yule. Yule kwenye ngoma ile ya Mbwele. Yani ache yani ebore kwa alimbe hiyo nafasi ile.
Ndio. Kafanyaje tena?
Yule msanii mlimuondoa kwa tatizo gani hasa?
Unajua leo sio siku ya kuja kuongeongea vitu ambavyo vishapita pita bro. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tunaviskip tu automatic. Ushaona? Kwa sidhani kama ni sehemu sahihi sana kuongeongea mambo ya ambayo yameshapita kivile. Unajua vitu kama hivyo. So tuache tu watu wa focus wao kama wao.
Yale ambayo yapo basi tuwazungumzia yale ambayo yapo sasa hivi, ila yale ambayo ameshapita pita, wasanii ambao kuondolewa. Unajua ukizungumzia Gapower Production ishakuwa na wasanii wengi sana ambao wako out of Gapower Production. Na sio hao tu, kina Radirapa, kina Peter Jove, kina King Pexi, sio kina King Brown. Unaona kina wasanii wengi wengi sana, kina Nazda Boy, Baris Mani. I think Gapower Production ishawahi kuondoa wasanii hata zaidi ya 7 hivi au 8. Mbona sasa kwa nini hao wengine hawajazungumzia, unazungumzia hao? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kila ambacho kipo basi inabidi tukiheshimu hivyo hivyo. Hivyo bro.
Okay, swali moja ya uzushi ya mwisho, na wewe unahisi ni kwa nini wote waliondoka?
Sio kila mtu ambaye aliondoka.
Wote hao ambao uliwataja hapo wewe, kwa nini unahisi waliondoka?
Kuna baadhi ambao kuna baadhi ambao waliondolewa na sio kuondoka. Kuna baadhi ambao waliondolewa na Gapower Production na kuna wengine ambao walishindwa wakashindwa kuendeleza na kazi hivyo. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye labda unahisi kwamba ambaye hayupo Gapower Production, kwa sababu hata Gapower Production kuna viongozi pia ambao washawahi kuondoka na wengine kuondolewa Gapower Production. Kwa sababu Gapower Production bro, ukikosea tu yani hapo inakuwa kama vile yani tunakuwa tunafuata sheria. Hata mimi nikikosea, mimi huwa nishawahi kupigwa adhabu Gapower Production, na mimi ndo mkurugenzi pale bro. Kwa hiyo nikikosea na mimi pia wananiadhibu. Kwa hiyo mtu akikosea tunamuondoa, na tukiona huyu mtu hapa labda vitu ambavyo amefanya mieyusho, basi tunaachana naye. Iko hivyo, mwisho wa siku mwenyewe tu ana give up, anaona tu tayari tushaanza hatumshirikishi kwenye mambo yetu tena. Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Poa poa poa, na tumekupata vizuri kwa maelezo yako yote ambayo umeyasema. Nini umesema like mtu akifanya vibaya anaondolewa au anaondoka mwenyewe, vitu kama hivyo. So tupeleke kwenye point na tukitaki kukupeleka mbali sana. Kitu cha mwisho ambacho unaweza ukatuambia ni kuhusiana na mziki wa Wasijo Keys. Alifanya mziki na wasanii wa camp, ngoma ambayo inaitwa Ile Tandale. Kwa nini ilikuja idea ya Ile Tandale, wewe kama mkurugenzi, na alikuambia nini kuhusiana na hiyo ngoma?
Kuna msanii mkubwa anasumbua sana.
Msanii mkubwa,
Msanii mkubwa. Birthday yake.
unakunywa? Okay, ya, kula kula kula, msanii mkubwa.
Msanii kwa na mambo mengi sana ndugu zangu. Yeah, ile Tandale Wasijo ana collabo, Wasijo ana collabo 4 na wasanii wa Kempo. Wasijo ana collabo na Emoda tena. Ngoma inaitwa Tata, haijatoka. Wasijo ana collabo na P-Boy. Ngoma haijatoka, ngoma inaitwa, nimesahau jina, ila niko nazo zote. Nafikiri nimeacha simu yangu hapa ningekuonesha. Wasijo ana collabo na P-Boy. Wasijo ana collabo, nisema ile Emoda. Wasijo ana collabo na sijui msanii gani huwa, nimesahau jina lake, Kempo pale, nimesahau. Wasijo kusema kweli mwaka jana alifanya collaboration nyingi sana. Sema kidogo labda kwa upande wa production video ndio ilikuwa ni changamoto kihivyo, lakini tuliamua kwanza aanze na ile ngoma ya kina Follow, kwa sababu tuliona ile ngoma ilikuwa inaendana na nani mwaka ambao tulikuwa nao na mwezi wa funga mwaka, vitu kama hivyo. Tukaona hapana, hii hapa.
Na ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah, nikamwambia basi hii ngoma inatakiwa uitoe funga mwaka. Nafikiri itakusaidia sana na itakupatia mashabiki wengi sana, kwa sababu unajua washikaji pia nao kule wana mashabiki zao kidogo ambao wanao. Kwa hiyo ukifanya collaboration na hao watu na ukitoa video basi itakusaidia, na ndio maana unaona ngoma yake inafanya vizuri. Nampongeza sana Wasijo kwa ile ngoma yake kufanya vizuri, na pia mimi nimemshauri kwa sababu nitumia ngoma tatu, tuchague ambayo itakayotoka. Anitumia hii ambayo tulichagua ya ile tatu, hii ya ile alitumia ile ya Tata, ya ile ya P-Boy na ile Tandale.
Tata na ya P-Boy, P-Boy na Ile Tandale,
Sasa mimi nikachagua tutoe Tandale, lakini manager Raja alikuwa anasema tutoe ile ya nani, ile ya yeye na Emoda, ile inaitwa Tata.
Ile Tandale Tata.
Ile ni ngoma nyingine fulani hivi, ni amazing sana kiukweli. Kwa hiyo Wasijo ana collab nyingi sana, na pia na collab naye mbili ambazo zijatoka, tunafikiri tutakuja kutoa mwezi wa pili mwaka huu. Mwezi wa pili tutakuja kutoa collab yake ambayo amenishirikisha mimi. Kwa hiyo Wasijo sasa hivi yuko busy, anafanya kazi na napenda sana kwa sababu siku hizi naona anaanza kuzingatia vitu ambavyo anamwambia.
Ni kutoa tu video tu basi, na kutoa tu video na kufanya collaboration ili kidogo wateje wale wengine mashabiki wa wale ndugu zako ambao wanafanya nao collaboration. Iko hivyo.
Kwa hiyo sio vile vya kuposti audio tena.
Mambo ya audio nisema hapana, sitaki mambo ya audio. Yaani kwa sababu wasije na kama mengi sana bro. Wasijo. Lakini siku hizi naona kidogo ndo wananisikiliza kabisa, na sidhani kama kuna audio nyingine ambayo itakayopanda sasa hizi.
Okay.
Yeah.
Cha kumalizia kwa haraka haraka, we have to be hurry up. So cha kumalizia, kwa nini wewe kwenye ngoma zako nyingi sana unamshirikisha Stani Young Boy?
Kama ngoma ngapi hivi?
Una ngoma nyingi ushafanya na Stani Young.
Hapana, Stani Young Boy nafanya naye ngoma za labda zikawa za msiba. Lakini eti labda ngoma za nilishirikisha ngoma moja tu ya kaka. Basi.
Kwa nini wasio wasanii wengine kwenye ngoma za msiba?
Muda ukifika ndio kama utafanya. Mbona nishafanya na Misi? Nifanya na Misi kwenye EP yake Msobe, nilifanya na Misi tunawashusha.
Hamisa hajatoa EP mpaka sasa.
Alitoa EP mwaka jana. Au umesahau ndugu yangu?
Hajatoa mpaka sasa. Hajatoa mpaka sasa.
Wewe fuatilia muziki bro.
Hajatoa EP mpaka sasa.
Ni ndugu yangu. Hamisi alitoa EP ulikuwa mwezi gani ule?
Hajatoa EP, alitoa ngoma tu, hajatoa EP.
Bwana ni serious?
Au umeshasahau ni?
Alitoa mwezi wa 3.
Hajatoa EP.
Alitoa EP ya sijui kama Flower EP, ni ameshirikisha mimi, ameshirikisha Diki.
Nakwambia hivi, hajatoa EP.
Acha niwe mbishi ndugu yangu. Jamani mtangazaji ni mbishi sana.
Nakwambia ukweli, wewe Hamisi utanifuata kwenye comment.
Hamisi ametoa EP. Ano, Hamisi ametoa EP ya Flower EP, nilifanya naye ngoma na Msobe. Nishawahi kufanya na Hamisi.
Ile Msobe ile ya zamani sana, like 2017.
Si mwaka jana ile EP yake?
Ilikuwa 2017.
Hamna bana.
I think so.
Hapana, nishafanya na Hamisi, nishafanya na Wasijo, nishafanya na Stani. Pia Nazda nilikuwa tayari nishafanya naye. Baada pia naye nilikuwa nishafanya naye, sema bahati mbaya ilikuwa bado hazijatoka. Ila wasanii wangu wote nilikuwa tayari nishafanya naye collaboration bro. Kwa hiyo sema labda kidogo kuchelewa ngoma, unajua na mimi na mambo mengi sana. Kidogo unajua kwa kutoa ndio ilikuwa changamoto kiivo. Ila Stani nasha kufanya naye ngoma moja tu ya kumshirikisha. Nilifanya ile ya kaka nikamuongeza. Kwanza ile ngoma kaka alikuwa yupo. Sasa akasema, brother nisaidie hivi na hivi na mimi niingize. Nikaona nipatie verse ya mwisho pale akaingiza vitu kama hivyo. Lakini kwenye msiba, nilikuwa na msiba nakuwa namchukua hivyo. All Stars namchukua, ile ya waya ambayo nilifanya na ile ya kumwaga dada yangu nilimchukua, ile ya mwingine mama hapa, huyu mama yetu ambaye alituweka siku hizi nikamchukua hivyo. Ndio maana unaona kama eti mimi na Stani tunaimba sana. Lakini nilifanya naye ngoma moja tu kama official music video. Hivyo.
Okay, neno moja kwa mashabiki kuhusiana na muziki wako ambao uliuposti juzi juzi hapa na kuhusiana na kazi zako zote yani.
Mashabiki zangu, kwanza nitaanza kuzungumzia kwa upande wa wasanii wangu.
Ila mbele ya kuwapa, wape neno moja tu ile ya chaka ile, wape kidogo tu yani.
Chaka au ni Chiki Mike.
Shika mic mwenyewe.
Wanakuambia nika sweet sweet banana tari tunavyoendana, yendo waskina mindo chenya sali tunavyoilamba, yendo kungwi wa mapenzi, amefundwa toka Mbeya mpaka Mbezi. Hoya maselai mwenzenu nimeokota dodo, kana rangi chotarai kabodibodi alivyomodo, anipunagi mahela so kama ex wa Mose Yobo, na uso haujamparara kalivyo sexy sitaki shobo, ili chaka langu chaka.
Hiyo na hiyo.
Au sio?
Hiyo mimi nimekubali.
Yeah.
Tumeshaiona. Oya, neno moja basi kwa mashabiki.
Yeah, neno la mwisho ni kwamba Hamisi Dalmo Boy ameachia ngoma ya na Stani inaitwa Mpigane.
Si
Wasijo Kizi ameachia ngoma ile Tandale. Na mimi hapa niliachia ngoma ya Chaka. Kwa hiyo nafikiri ni mwaka wa mafanikio. Pia watu wazidi kusupport wasanii wangu wa Gapa Production, Wasijo Kizi, wa Miss Dalmo Boy, Stan Young Boy, Director Josha, King Nay, Manager Raj, nani sije kasahau mwingine jamani. Gapa Production na watu wengi sana, Tukrey, Honore, sijui anaitwa Tutave, nani King Nay, nishasema King Nay.
kingine tayari.
Watu wa Chensi, Balo, Balozil, Ari, watu ni wengi sana Gapa Production bro.
Wakina Chance nini? Balozi Aria,
Kwa hiyo hao wote hao nawapongeza sana na washukuru sana kwa kazi ambao watu tunazidi kuipiga sisi kama sisi, kuzidi kusapotiana. Cha msingi tu ni kufocus na kujua umuhimu wa mziki wetu ambao tunaofanya.
Ile mashabiki wazidi.
Wacha wanafiki wapige pige makelele nini vitu kama hivyo. Na pia nahitaji maadui wengi sana bro. I need more haters man.
Bro, hauna maadui, ila neno moja kwa King Apex, kwa nini hakuposti EP?
You know? You know? I don't know. Muulizie, mtafuteni, mfanye naye, atawaambia majibu sahihi alikuwa ni yapi. Hivyo.
Ah, basi poa. Ila King Apex, huu uso wangu utakuona wewe mwenyewe. Nishakujua hivyo.
Au sio?
Au si mwana?
Iko hivyo bro.
Poa.
Yes, asante.
Good day bro. And good night.
Yeah.
Nilikuwa na msanii mkubwa hapa anakunwa kunwa nini. Msanii mkubwa, una nini cha kusema?
Gapo TV.
Thank you. Oh, this is Gapower TV na mimi ni Bojan Bin Ben, mtu mzima.
Yeah. Ebane, mimi nipende kushukuru sana. Huyu hapa ni mwanangu kabisa, anaitwa Yohana Justin. Na leo hapa ni sikukuu yake ya birthday, alizaliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza. For now amefikisha miaka 4. Sasa hivi amefikisha miaka 4, ameshakula chumvi mazee. Anaitwa Yohana Justin. Nendeni mkamfollow kwenye Instagram page yake, Yohana Justin underscore. Kwa hiyo hapo ni mwanangu kabisa. Hivyo.
Yeah. Johnny John, mwambie papa jambo.
The Jumbo.
Mwambie papa jambo. Miaka 4 uongee.
Jumbo.
Anaongea bro, anaongea.
Yeah, hivyo yeah.
Jumbo.
Okay. Sema this is Gapower TV.
Gapower TV.
No, okay.
Singapore TV.
Yeah, guys, it is me Bojan Bin Ben on the mic. Na nyuma ya kamera nilikuwa na mzee wangu like Vanny Boy alikuwa nyuma ya kamera, vitu kama hivyo, na anayumbisha mambo yake, you know what I'm saying guys. Nilikuwa na Bin Justin aka almaarufu Bwankubwa, sasa hivi anaitwa Mwambino.
Wakubwa. Tsunami.
Ana maneno mengi sana, yani majina ni mengi, ila acha tuishie hapo tu. See you next time guys, zidi kutufuatilia kwenye Instagram Gapower TV, Facebook Gapower TV, on YouTube Gapower TV, na zidi kushare na kusubscribe account yetu ya Gapower TV online. You know what I'm saying guys? Till next time guys. Ciao.